Utasamehewa kwa kudhania kwamba hii ni operesheni ya kuwasaka wamiliki wa baa zinazouza pombe haramu. La, hawa ni waumini wa kanisa la Embu Africa Pentecostal Church waliokuja hapa kwa fujo kumfurusha Kasisi Ephantus Muthee Kimotho. Waumini hawa wapatao 100 wanadai kuwa Muthee amekaidi amri ya kuhamishwa kutoka kanisa hilo. Walipowasili ibada ilikuwa ikiendelea, lakini walizuiwa kuingia na maafisa wa polisi waliokuwa wamepiga doria nje ya kanisa hilo. Fujo ilianza pale waumini waliokuwa nje walianza kuimba na kurusha mawe ndani ya kanisa hilo. Wakaamua kuingia ndani kwa lazima na ikawa mguni ponye kwa wale waliokuwa ndani ya kanisa hilo. Inadaiwa kuwa Kasisi Muthee amefuja fedha zilizokuwa zimechangishwa kukarabati vyoo kanisani humo, kwani hakukuwa na stakabadhi za kuonyesha jinsi shilingi 500,000 zilitumika.
Akastaki bishop wetu ati asihudhurie kanisani hii. Sasa mambo kutokea hapo ndio anafanya kila wakati, anaenda anachukua court order ili asuie bishop na executive committee wasiingie kwa hii kanisa. Kwa hivyo sasa ndiposa makanisa yote tulisema leo ndio tutakuja tuone vile Kimotho anataka. Sasa analipewa barua ya dismissal.
Kasisi huyo alipata barua ya uhamisho kutoka kwa askofu wa dhehebu hilo ili uchunguzi ufanywe kuhusiana na sakata hiyo.
Askari walikuwa hapa in the morning. Tukaanza ibada vizuri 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 vizuri. Wakati nimeanza kuhubiri ndio wameanza kusukuma milango na kubomoa madirisha. Walikuwa nje, walikuwa wanakunja. Gari ya kwanza ilikunjwa, wakarudishwa nyumbani. Wakaambiwa hii si mambo mzuri, lakini hawakusikia. Wakaongezeka, wakaenda kwa sababu wamekodi wilaya yote ya Embu. Wameenda wakachukua makanisa yote. Hakuna kanisa leo, wahubiri wote wako hapa.
Inadaiwa kuwa waumini ambao wameghadhabishwa na sakata hiyo wamekuwa wakihudhuria ibada katika makanisa mengine wakihofia kushirikishwa fedheha. Diana Rose, QTV.